Ilikuwa kama utani. Tizama, miezi inakatika, bado tupo msituni, hatuelewi namna ya kutoka. Tizama, nawaza ni wapi nilipoteleza. Ewe Baba Mungu, Musa ulimwambia shike fimbo, mimi umeniambia nishike imani. Mbona bado sioni njia? Baba Mungu, ninakuomba uweke wepesi katika hili, maana peke yangu siwezi. Baba Mungu, unanionyesha mwanamke ambaye amefanana na mwenza wangu ambaye tulikuwa na matarajio mbalimbali, lakini mwisho wa siku inaonekanika si. Mwenyezi Mungu, nipe macho ya roho.
Mwanadamu, mbona wewe mrembo sana?
Kajini, naomba unisaidie. Yaani naumia. Naomba nisaidie.
Nani kakufunga kiasi hiki? Ni nani? Alafu unaposema nikufungulie, utanipa zawadi gani mimi?
Kajini, mimi nitakupa zawadi yoyote ile.
Zawadi? Kiasi gani cha zawadi hiyo ambayo inipelekee nikufungue sasa hivi hapa?
Kajini, nisaidie, mimi naumia, kamba zinaniumiza.
Utanipa zawadi, si ndio?
Ni kwa kumwamuru baba mwenye nyumba shindwe katika jina la Yesu.
Wewe mwinjilisti. Vipi sasa?
Shindwe. Mambo gani hayo bwana?
Sasa mambo gani uliofanya?
Mimi niko kwenye maombi ya kimoyomoyo, unakuja kuvuruga mambo.
Maombi gani umelala hapo? Mimi nakutafuta huku umekuja kulala hapa.
Kuna maombi ya makelele, kuna maombi ya kiroho kumkaribisha Mungu. Na mimi siruhusiwi kuwa karibu na viumbe kama nyie.
Viumbe gani sasa?
Mimi wakina Delila hairuhusiwi wanisogelee. Tena ushindwe katika jina la Yesu.
Mimi hapa Delila?
Na maanisha wanawake ni mwiko kunisogelea.
Mwanamke yuko wapi sasa kati yetu hapa?
Sasa wewe si mwanamke, kwani mwanaume wewe?
Afu wewe mwinjilisti.
Sipendi na ushindwe katika jina la Yesu.
Sio kwamba nishinde, hebu tulia, mimi baba mwenye nyumba yako wewe. Wewe vipi?
Nini?
Eh?
Nini?
Au umepata baba mwenye nyumba mwingine huko?
Wewe baba mwenye nyumba nani?
Ndio, kwako wewe. Au ulipokuwa umelala hapo unafanya maombi umeshajisahau mwenyewe, umechanganyikiwa. Ha?
Mwenyezi Mungu, ninacheka kwa furaha.
Na nina uhakika nitayashinda majaribu yote. Nazivuruga roho zote za majaribu.
Sasa majaribu yapi?
Sitaki kujaribiwa, lakini naamini kwa mapito haya ndipo nitaamini imani ya Mwenyezi Mungu.
Acha kuchanganyikiwa wewe. Sikia, sikia, sikia.
Ushindwe katika jina la Yesu. Zungumza bila kunishika.
Sawa, isiyo shida. Hivi kitu ambacho nashindwa kuelewa, kitu hiki kimoja. Nimekutana na mchungaji bwege bwege mmoja huko nyuma, ananiambia mimi hapa pisi.
Sio bwege, sio bwege. Hizo ni roho za pepo. Huyo ni mchungaji, sema mchungaji.
Roho za pepo kivipi? Ni mchungaji mzembe mzembe yupo yupo ananiambia ati mimi pisi, mimi mwanamke. Sasa kivipi? Nashindwa kuelewa yani.
Sasa wewe ujioni ni mwanamke?
Sasa mimi wanawake wangu uko wapi sasa? Eh?
Na majaribu haya.
Sasa majaribu yakoje?
Kwani wewe ni nani?
Kwamba yani umechanganyikiwa mpaka yani unanisahau kama mimi nani?
Sijachanganyikiwa. Ndio maana nauliza wewe ni nani?
Hebu acha ubwege bwana, mimi ni baba mwenye nyumba wako mimi. Sikugusi mimi nakuelekeza, nafsi umechanganyikiwa wewe.
Baba mwenye nyumba?
Ndio.
Wewe ni baba mwenye nyumba wangu?
Sasa ulijua nani?
Mwenyezi Mungu, haya majaribu ni zaidi ya Ayubu. Lakini na imani kwa jina lako mimi nitayashinda.
Acha ubwege huo wewe. Majaribu gani? Eh?
We baba mwenye nyumba, jina lako nani?
Mimi jina langu nani kwamba unifahamu?
Jina lako we baba mwenye nyumba mpya.
Jina langu mimi ni Ndama Mzee. Yeah.
Pale nyumbani kwako pale kuna mwanamke kipindi fulani alipotea, jina lake nani?
Anaitwa Sonia. Usijishike ndevu. Yaani mimi nakwambia mimi baba mwenye nyumba wako hapo nasema we nani, we nani? Eh? Hoji swali lingine tukusikie.
Mke wa baba mtumishi, jina lake alikuwa anaitwa nani?
Mke wa baba mtumishi alikuwa anaitwa Subira.
Jesus Christ.
Endelea kumwomba Mungu mtumishi, mwinjilisti.
Tulia mama, tulia. Relax. Sawa. Hapa uko na mlinzi wa msitu. Jamaa. Hemo. Wow. Yope. Yeah. Sijawahi kuona mrembo kama wewe kwenye msitu huu. Wanadamu wengi nawaona ni yale yanaonisumbua sumbua tu. Sasa umeniahidi kunipa zawadi, sicheleweshi. Twende
Wapi tena kazini?
na kurudisha kama unielewe. Twende, lete mkono.
Subira huyu huyu mke wangu na huku msituni aliyokuwa ananikataa na msituni.
Ndiye aliyekuwa anakukataa, aliyekuwa anayekukataa saizi huko ananitaka mimi. Vipi?
Mungu ananipa majaribu makubwa.
Wewe mwinjilisti, hebu subiri, njoo kwanza.
Nisubiri nini? Niache mimi niendelee na ibada bwana.
Haya, twende. Sikia wewe bwege.
Ushindwe katika jina la Yesu. Mimi sio bwege.
Hebu sikiza kwanza.
Alafu wewe mazoea mimi sipendi.
Tulia bana, acha kelele. Hebu sikia kwanza, ngoja hapa nataka nikojoe mara moja hapa.
Ukojoe wapi?
Sina kojoa hapa.
Ukojoe na nani? Ukojoe na nani?
Sina kojoa mwenyewe hapa.
Hujui mimi ni mtumishi wa Mungu.
We mtumishi wa kitu gani wewe? Mbona hapo sikuelewi, umechanganyikiwa?
Yaani ukojoe mimi na wewe, mwanamke na mwanaume.
Shh, mwanamke yuko wapi? Acha masiala hayo wewe.
Ah.
Kwanza toka lini unanikatalia kwamba tukojoe sehemu moja wewe? Kila siku nakojoa hapa nakojoa hapa mimi.
Mimi nachuchumaa kama wewe.
Eh? Mara nachuchuma, mbona nimechuchuma hapa mimi? Eh? Hebu acha mambo yako ya kisenge bana. Wewe vipi?
He he he.
Ha?
He he.
Hey, nini sasa? Unataka kuzimia? Twende.
Uende kukojoa na nani?
Wewe tukakojoe bana, vipi?
Mimi nimekataa bwana.
Aya, basi geuka huko basi. Mambo yako ya kipuuzi haya.
Tena uende huko uji.
Hapa kuna jambo. Kwa nini nakojoa nikiwa nimechuchumaa? Na kawaida yangu huwa nakojoa nikiwa nimesimama. Hawa wanachokisema inaweza ikawa ni sahihi. Kama nimekuwa pisi watanibaka. Hapa kuna jambo. Kwa nini nakojoa nikiwa nimechuchumaa? Na kawaida yangu huwa nakojoa nikiwa nimesimama. Hawa wanachokisema inaweza ikawa ni sahihi. Kama nimekuwa pisi watanibaka.
Uliwatokeeni.
Wewe mwinjilisti, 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 wabwege.